Wewe kitu gani ambacho umevutiwa nacho?
Cha kwanza ni moja ya kuingiza pato la taifa, chengine ni moja ya kumsaidia mama, na chengine ni burudani kama burudani zingine.
Pato gani la taifa wewe ambao umeliingiza kupitia mashindano haya?
Kuingiza timu yangu.
Kuingiza timu yako.
Yeah.
Timu yako inaitwaje?
Timu yangu mimi ni ya nani yule? Huyu nani?
Wakati unakumbuka timu yako, content zako huwaga ni za hela. Je, unaweza ukatuonesha hela siku ya leo?
Ah, kwa leo hela nimemkabidhi kijana wangu.
Kijana wako.
Eh.
Kwa hiyo tunaweza tukamfuata baadaye baadaye.
Sitaki kutembea na hela kwa sababu ni mtu mmoja ambaye Hapana.
Tajiri mkubwa. Ushakuwa na wasifa.
Sina hela hiyo ambayo unaijua wewe, ila namshukuru Mungu kwa hichi kidogo alichonipatia, lakini ni mtu wa huruma sana. Kwa hiyo kuna watu wengine wananiambia nijifunze labda roho mbaya, unajua Ah, yeah.
Ujifunze labda. Okay, umeona soko la comedian unalionaje kwa sasa?
Ah, kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu limepamba moto na watu wameitika, mashabiki zetu wanafuatilia, raia wetu wanatusapoti, mama pia anasapoti. Kwa hiyo ni jambo zuri na jambo ambalo linatufanya sisi tuendelee kupata nguvu na uzoefu wa kupambana.
Kipi ambacho unakipika sasa hivi? Umezungumzia, umesema kuna kazi unaipika, tunaisubiri ya ile tunasubiri kazi gani? Hebu tujuze katika.
Hiyo ni siri yangu. Kazi yenu nyie subirini tu muone.
Itakuwaje siri na kati sisi tunakufuatilia?
Ah, hiyo ni siri. Nyinyi mnataka kuniona basi mtaniona.
Sasa tunataka kujua ni kazi ipi ili tukimbilie mara baada ya kutoka.
Mtaiona na mtajua.
Tunajua kazi zako sio mbovu. Ushindani wako wewe ni nani ambao unamuona kwamba huyu kila siku ananiumiza kichwa?
Ah, kwa sasa hivi siwezi kusema ni nani ananisumbua kichwa kwa sababu hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu na kila riziki huangukia kwa mtu wake, si unajua? Na Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo siwezi kwa sasa hivi siwezi kujigamba eti kusema huyu au huyu ndo mshindani wangu, hapana. Bali nitabaki tu kuwaheshimu na kuendelea kuwasapoti na kuendelea na mambo mengine.
Kuendelea na mambo mengine. Yeah. Kwa sasa hivi una genge lako, geng lako au bado uko kwa mtu?
Ah, kwa sasa hivi nipo kwa mtu bado, ila genge langu Mwenyezi Mungu atakapopenda suni nitaliandaa.
Suni utaliandaa.
Yeah.
Unamwambia nini yule shabiki yako ambaye anatamani kwa sasa hivi aungane na wewe, labda anapenda, ni shabiki yako kweli kweli, una kitu gani cha kuzungumza naye?
Asiniogope, aje aongee na mimi. Mimi ni mtu peace sana, ila dharau tu ndo sipendi.
Dharau ndo.
Yeah, ila popote mimi nacheka na mtu, ni mtu wa watu, kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa hapa. Tunajua. Kwa hiyo na uwezo wa Mwenyezi Mungu pia umenifikisha hapa na wao ndo wamenifikisha hapa.
Bwana, na swali la kizushi hapa. Hivi wewe unashabikia timu gani?
Ah, kwa sasa hivi hapa kwa hapa kusema kweli sina timu. Ila mikote kote atakayeshinda ni huyo.
Ligi kuu, ligi kuu, ligi kuu. Twende ligi kuu. Wewe unashabikia timu gani?
Ah, mimi ni shetani.
Shetani?
Eh, Manchester.
Kivipi? Manchester.
Yeah.
Ligi kuu Tanzania bara. NBC. Bwana, mashabiki tulieni hapo hapo.
Ligi kuu.
Tuko naye leo. Ehe.
Wanatoa wajue mimi sija nani. Eh.
Ligi kuu NBC Tanzania.
Sijafuatilia wajue sasa hivi inacheza nini na nini? Timu gani na timu gani?
Ah, ah. Wewe ni shabiki gani ligi kuu Tanzania bara?
Sawa, ndio niambie sasa, sijafuatilia ujue kwa sababu mimi nilikuwa sipo.
Kati ya Simba na Yanga wewe ni timu gani?
Wewe sura ukiangalia unaionaje?
Eh?
Hii sura ukiangalia.
Mimi sijui. Kaka kama Yanga Yanga fulani.
Ah, wewe mimi si Yanga baba.
Eh? Wewe sio Yanga?
Mimi Simba.
Wewe Simba.
Yeah.
Hivi Simba mchezaji gani ambaye unampenda? Chagulie mmoja.
Ah, hapo ni mtihani kwa sababu wachezaji wangu wote nawapenda kwa sababu wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukisema nimchague nani nimwache nani inakuwa sio jambo zuri.
Kati ya wachezaji waliotoka Simba msimu uliopita ni yupi ambao umesema yani kabisa huyu asingetoka? Nani?
Hapo unanipa mtihani. Wote nawapenda ni kama Yeah.
Wote unawapenda.
Ila ndo hivyo tu, yani ni mipango ya mipango tu ambayo ya mikakati ya wenyeji na wenyeji. Kwa hiyo wametoka.
Tuambie watazamaji wa Rungu TV kwa pamoja wa subscribe, lakini pia na hiyo kazi yako wajipange kuisikiliza.
Kazi?
Kazi yako ambayo unaiandaa, tuseme tu wajipange kuwasikiliza. Twende kwenye watazamaji wa Rungu TV.
Kikubwa mashabiki zangu nachoomba mkae suni tu, kuna kazi kubwa inakuja. Hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtaiona.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtaiona. Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Mwandishi, sitokosa kuokota.